Bismillahi amma ba'd. Binadamu tunaogelea kwenye bahari ya neema nyingi sana za Allah Azza wa Jalla, na kila neema ina nafasi yake katika maisha yetu na umuhimu wake. Neema mbili miongoni mwa neema kubwa katika maisha yetu alizowahi kuzitaja Mtume alayhi salatu wassalam kwa kusema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi wamepunjwa kwenye neema hizo. As-sihha, neema ya kwanza, afya; al-faragh, neema ya pili ni faragha na muda. Hakika neema ya afya ni neema kubwa sana. Ukitaka kuijua, watembelee wagonjwa mahospitali. Inawezekana una kidogo unaona kwako ni changamoto, lakini ukimuona mgonjwa, hakika kwa kidogo ulichonacho katika changamoto za afya utajiona wewe ni mzima. Kadhalika neema ya muda, kuna watu wanatamani kufanya vitu fulani lakini muda hawana. Kama wewe Allah amekupa neema hizi mbili, neema ya afya na neema ya muda, kwanza mshukuru sana Allah Azza wa Jalla kwa neema hizo, lakini pili, zitumie neema hizo katika yale yanayomridhisha na kumfurahisha Allah Azza wa Jalla. Afya uliyonayo isikupe ujasiri ukamkosea Allah. Faragha na muda ulionao kisikupe hiki pia ujasiri ukautumia muda wako katika kumkosea Allah. Tambua kwamba hizi ni neema na matumizi mazuri ya neema ni kuzitumia neema kwenye yale yamridhishayo Allah Azza wa Jalla.